Kwenye maadhimisho hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kitengo cha Walemavu, Mheshimiwa Ummy Ngaliananga aliwasihi watu kuwapenda na kuwakubali katika jamii watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na pia walemavu.
Dhumuni kubwa la maadhimisho haya ni kuendelea kupaza sauti ili kukemea vitendo vyote vya unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya WAVIU na hatimaye kuleta usawa na haki katika makundi na maeneo mbalimbali ya jamii yetu. Dhana na vitendo vya ubaguzi vilivyoashiria ukatili na kutokuwepo kwa usawa huwa vinasababisha kutokutimia kwa malengo yetu ya kitaifa ya mwitikio wa VVU na UKIMWI na kurudisha nyuma jitihada za serikali na wadau katika kutokomeza changamoto hii ya UKIMWI.
Wito pia ulitolewa kwa viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa huu, kando na kuwapa ushauri nasaha waathiriwa. Kwa upande wao, viongozi hao waliitikia mwito huo na kuahidi kushirikiana na serikali kwenye juhudi hizo.
Neno unyanyasaji ama ubaguzi kwa fasili zake zote ni kitendo kisichokubalika na dini zote za mbinguni.
Waliohudhuria mkutano huo pia walipata fursa ya kutoa maoni na ushauri, ambapo wengi walipendekeza kubuniwa kwa sheria dhidi ya wanaowanyanyapaa watu waishio na virusi vya ukimwi. Huo ni wito wa kuweza kutokomeza unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na ukimwi. Tuwakubali katika jamii yetu kwamba ni watu ambao watu wa kawaida na ni watu ambao wanaishi maisha ya kikawaida, isipokuwa tu wameambukizwa virusi vya ukimwi. Bakari Simeon, Vipaji Online TV.